Karibu Billionaires Success Academy. Naitwa Apostle Johanessjohn na leo nataka nikutoe wasiwasi. Mtu yeyote ambaye uko kokote kule, unataka utajiri, unataka mafanikio, unataka kustawi, unataka uwe nyota, unataka uache historia ya kudumu hapa duniani. Usipoweza kujua haya, kila siku utakuwa unateseka. Watu wengi wa Mungu, watu wengi wanaomtafuta Mungu kwa bidii, wengi hawamuoni, wengi hawafanikiwi, wengi hawawi nyota, wengi hawapati yale matokeo makubwa kwenye maisha kwa sababu hawaelewi ni vitu gani Mungu ametoa kama zawadi na vitu gani vya kupambania hapa duniani. Unataka utajiri, unataka kufanikiwa, unataka kuwa mtu mkuu, lazima utengeneze kupambana, kujituma, uache uzembe na uwe tayari kuchukua ujuzi, kupambana, kuwekeza muda wako katika kutafuta maarifa au kutengeneza mahusiano au kutengeneza mbinu za kushinda na kuwa mtu mkuu. Na kwenye hiyo hiyo process Mungu anakusaidia zawadi ya hivi vitu vitatu. Zawadi ya kwanza atakayokupa ni muda. Muda amekupa bure. Kwa hiyo muda wako usipoutumia vizuri utakuja kujuta kwenye maisha yako. Watu wengi mnataka utajiri, mnataka kustawi, lakini hatujui namna ya kumanage muda wetu, namna ya kutumia muda wetu vizuri, namna ya kubalance kutumia muda wetu kwenye mambo ambayo ni productive. Sasa Mungu atakuja kuulize, Mungu atakuja akupe maswali. Nilikupa muda, nikakuweka hapa duniani, nikakupa miaka kadhaa, umeifanyia nini? Hapo ndipo utakapokuja kulia na kusaga meno. Lakini zawadi ya pili ambayo Mungu amekupa ni Roho Mtakatifu, kwamba amekupa hekima ambayo itakufanya ufanye maamuzi magumu mazuri yatakayokupa matokeo makubwa. Usipoweza kuongozwa na Roho, ukawa unafanya maamuzi yasiyofaa, ina maana hautofanikiwa. Kwa hiyo jitihada yako ya kutumia vizuri maelekezo na mafundisho ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, ndo yatakayokufanya ufanikiwe. Leo unahitaji utengeneze maisha yako, anza kupambana, usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Ukibadilisha mindset yako, ukibadilisha fahamu zako, ukibadilisha mawazo yako, usitengeneze mawazo mgando, nataka kukupa uhakika utafanikiwa. Ndio maana ukisoma Mithali sura ya 8 mstari wa 20 21, anakwambia kifo na uzima vyote vipo katika ulimi, na anayetaka kufanikiwa lazima atumie ulimi wake vizuri. Ukifuatilia watu waliofanikiwa, watu leo ambao mpaka ni watu wakuu, ni kwa sababu ya ndimi zao, wanasiasa wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, Watu waliofanikiwa mahusiano yao yamekuwa ni mazuri kwa sababu ya kuongozwa na Roho. Leo usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Lakini kitu cha tatu ambacho umepewa kama zawadi ni word, the word of God, jina la Mungu, neno la Mungu. Neno la Mungu ndo taa na uzima. Watu wengi wanashindwa kuzidi kuchakata na kupambana, wanahisi neno la Mungu linatosha. Utachukua neno la Mungu, lakini usipoweza kuyaweka yale yaliyozungumzwa kwenye vitendo, labda amesema utabarikiwa, utafanikiwa kila mahali, alafu ukaenda na hilo neno na lisizae matunda, ukaenda ukaanzisha biashara, ukatafuta kazi, ukajituma, ukatafuta ujuzi, ukasema ipo siku Mungu atakubariki, utaishia kupokea kila siku makanisani na hautofanikiwa wala kupiga hatua hapa duniani. Lazima ifikie hatua tuache kuishi kizembe, tutumie hekima ya Mungu, tusidanganywe, tusije tukapumbazwa tukajikuta sisi hatupigi hatua, lakini watu baadhi wanapiga hatua na kustawi hapa duniani. Maisha yako yote hapa duniani, usikubali kwenda kama mbumbumbu, usikubali kushikwa ufahamu, usikubali kushindwa kuelewa maandiko, na hakika Mungu atakusaidia, utastawi, utafanikiwa na kuwa nyota na aliyebarikiwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johanessjohn, nawapenda sana. Naona leo mkiwa ni mabilionea, naona leo mkianza kutoka kwenye vifungo, naona leo mkianza kuinuka na kuwa nyota na watu waliobarikiwa sana hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.